Mpango wa dharura wa Rais wa Marekani wa kudhibiti UKIMWI kupitia shirika la CDC na kuratibiwa na taasisi ya Tanzania Health Promotion Support inatekeleza miradi mbalimbali ikiwemo kusaidia waraibu kuondokana na matumizi ya dawa za kulevya, jambo ambalo limepunguza maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Maana yake ni kwamba katika kila Watanzania 100, 7 walikuwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Lakini katika utafiti uliofanyika mwaka 2017 yale maambukizi yamepungua mpaka kufikia asilimia 4.7. Kwa ina maana kutoka watu 7 katika kila watu 100 tumefika watu 4.7 katika kila watu 100. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Lakini vile vile tumeweza kupunguza wananchi ambao walikuwa wanapata maambukizi mapya ya UKIMWI. Kwenye mwaka 2010 tulikuwa tunaongelea watu takriban 110,000. Lakini sasa hivi tumepunguza mpaka kufikia chini ya 22,000.
Mkurugenzi wa kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa cha ubalozi wa Marekani CDC, Dr. George Mgomella amesema kuwa wameamua kuja katika mkoa wa Tanga kutokana na kwamba ni mkoa ambao una waathirika wengi wa dawa za kulevya, huku mkuu wa mkoa Waziri Kindamba akisema kuwa wamekuja katika muda muafaka.
Tunajaribu sana kuangalia wale ambao wanajidunga. Watu wanaojidunga huwa wanachangia sindano, na kutokana na kuchangia sindano basi inasababisha kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI, maambukizi ya ugonjwa wa ini, na kama mnavyojua pia katika mazingira wanaoishi pia na kinga zao zinapokuwa zimepungua, wana uwezekano mkubwa sana wa kupata TB.
Uchumi unapokuwa namna hiyo, manake pia kunakuwa na ongezeko kubwa sana la watu, ongezeko la wageni. Wanakuja watu wa namna mbalimbali, wenye tabia mbalimbali na sampuli mbalimbali.
Baadhi ya waraibu walioacha matumizi ya dawa za kulevya akiwemo mkurugenzi wa taasisi ya Gift of Hope wakatoa ushauri wa kuwezeshwa kiuchumi.
Tumesajili vikundi kwa tunahitaji hawa watu wana ujuzi tofauti tofauti, na watumiaji wa dawa za kulevya ni watu wenye ujuzi na wana maarifa. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani sasa serikali iende kwenye ule mfumo wa tiba kwa njia ya kazi, kwa sababu kuna mafundi randa humu, kuna mafundi ujenzi, kuna mafundi plamba.
Aidha, serikali imesema kuwa imejipanga kuendeleza huduma zinazotolewa na serikali ya Marekani pindi mradi huo utakapofikia mwisho. Mariam Shedafa, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.